Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa hakika yafaa tutanabahishane wakati huu tunapokuwa tunaikabili siku ya Eid, baadhi ya mambo wanaoyafanya baadhi ya Waislamu pengine wanafanya kutojua au kujidhulumu nafsi zao kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kutokana na mambo hayo, jambo la kwanza kuamini baadhi ya sheria kuuhuisha usiku wa Eid. Baadhi ya watu wanaamini ni sheria imewekwa kuuhuisha usiku wa Eid kwa kufanya ibada, na jambo hili ni uzushi uliozuliwa ambalo haikuthubutu kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na bali kuna riwaya ya jambo hili, hadithi dhaifu, man ahya lailatal Eid lam yamut qalbahu yawma tamutu alqulub, yeyote atakayehuisha usiku wa Eid kufanya ibada moyo wake hautakufa siku ambayo nyoyo zitakufa. Na hii ni hadithi haikuswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani imekuja kwa njia mbili, mojawapo ni hadithi maudhu na pili ni hadithi dhaifu tena sana. Kwa hivyo haijawekwa sheria kufanya siku pekee usiku wa Eid kusimama usiku kufanya ibada kuliko masiku mengine, kinyume na yule ambaye ni ada yake kila siku yuasimama usiku kufanya ibada, basi huyu hana neno kusimama usiku wa Eid. Jambo la pili, kuzuru makaburi siku ya Eid. Na hili pia pamoja na kuvunja malengo ya siku ya Eid na hisia ya kibinadamu kuwa na furaha siku ya Eid na kukhalifu mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotuongoza na vitendo vya watu wema waliotangulia, basi kwa hakika inaingia katika jumla ya makatazo aliyotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittikhadhu alqubur aidan, malengo yake kuzuru makaburi nyakati za kipekee na misimu inayojulikana. Hii ni baadhi ya maana ittikhadhuha aidan, kama vile walivyotaja ahlul ilm. Jambo la tatu, kupuuza swala na kuswali nje ya wakati wake, sana sana katika siku ya Eid. Jambo hili linahuzunisha sana kuona baadhi ya Waislamu wanapuuza swala, hawaswali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara, rawahu Tirmidhi wan-Nasa'i wa sahahahu Albani fi sahihi Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, maagano, maafikiano baina yetu na baina yao ni swala. Basi yule ambaye kwamba atakayeiacha hii swala atakuwa amekufuru, atakuwa ameukanusha Uislamu. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Maryam aya ya 59, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wamefasiri aya kama hii adaa'u salah, wakasema hapa imetajwa aya kama hii ni kwamba kuchelewesha swala nje ya wakati wake, kwani atakapoacha swala atakuwa ameukanusha Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na watu sampuli hii. Qala al-Imam Sa'id bin al-Musayyib rahimahullah asema, huwa alla yusalli adh-dhuhr hatta yadkhula waqt al-'asr. Huyu ni yule mtu ambaye kwamba haswali swala dhuhuri mpaka ingia wakati al-asr ndio yeye aswali dhuhuri. Wala yusalli al-asr hatta yadkhul waqt al-maghrib, wala haswali swala al-asiri mpaka ingie wakati wa magharibi ndio yeye aswali al-asiri. Wala yusalli al-maghrib hatta yadkhula waqt al-isha, wala haswali magharibi mpaka ingie wakati wa isha ndio yeye aswali magharibi. Wala yusalli al-isha hatta yadkhula waqt al-fajr, wala haswali swala isha mpaka ingie wakati alfajiri ndio yeye aswali swala ya isha.
Wala yusalli alfajr hatta tatlua ash-shams, wala haswali alfajiri mpaka jua lichomoze ndio yeye aswali swala alfajiri. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ataendelea kufanya kitendo kama hiki kibaya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu kwa ghayi, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fasawfa yalqauna ghayya, na ghayy ni shimo kutokana na mashimo ya moto wa Jahannam. Kina chake ni kirefu sana na moto wake ni mkali sana. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia adhabu hii wale ambao kwamba wanaochelewesha swala zao wakaswali nje ya wakati uliowekwa. Jambo la nne katika mambo ambayo kwamba sana yanafanyika katika siku ya Eid, kutoka nje kwa wanawake wakiwa wamejipaka mafuta ya kunukia, kujipamba na kusafiri peke yao. Na hii ni balaa imeenea kila mahali na watu wengi wamelipuuza jambo kama hili, wallahu almusta'an. Mpaka baadhi ya wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze, pindi wanapotoka majumbani mwao au mahali popote, utamuona wamejipamba sana, wakavaa nguo za kushika miili yao, wakajipaka mafuta kunukia wanapotoka. Na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ayyuma mra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihaha fahiya zaniya, rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa hasanahu Albani fi sahih targhib wa tarhib. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanamke yeyote ambaye atajipaka mafuta ya kunukia kisha akawapitia watu ili wasikie harufu ya mafuta yake, basi huyo amezini. Kwa hivyo kila mtu ambaye ni kiongozi nyumbani mwake afaa muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao kwamba wako chini ya mikono yao, na wawe watasimama imara katika mambo aliyowajibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwao kutokana na kuwasimamia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa kufadhiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi yao juu ya baadhi. Kwa hivyo juu yao wanaume kuwaelekeza wanawake na kuwachukulia kwa mikono yao, kuwapeleka katika mambo ambayo yatawaokoa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwasalimisha wanawake katika hii dunia na akhira kwa kuwaweka mbali na aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwahimiza sana kupenda kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tano katika mambo ambayo kwamba yanafanywa katika siku ya Eid, kusikiliza nyimbo, muziki na kupiga ngoma. Kwa hakika kutokamana na uovu ambao umeenea sana wakati huu wa sasa ni nyimbo, muziki, ngoma, na kwa hakika imeenea sana, tena kuenea kukubwa mpaka watu kupuuza jambo hili. Basi utasikia katika matelevisheni na maredio, ndani ya magari, ndani ya majumba, masokoni, wala haula wala quwwata illa billah. Bali hata masimu hazikusalimika na shari hii na uovu huu. Utaona mashirika yanashindana kuvumbua katika kitu kipya katika kuweka muziki ndani ya masimu, ikafika nyimbo kuimba kupitia njia hii ndani ya misikiti, waliyadhu billah. Na hii ni balaa kubwa na ni shari iliyoenea kusikia nyimbo, muziki na hata ngoma kupigwa ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yakunanna min ummati aqwam yastahilluna alhir walharir walkhamr walmaazif, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, watakuwa watu katika ummati wangu watu wanaohalalisha alhir, nayo ni uchi wa haram, yani zina, na nguo za hariri na ulevi na nyimbo pamoja na ala zake zote za muziki. Kwa hivyo yatakikana juu ya kila Muislamu amwogope Allah subhanahu wa ta'ala, na afaa ajue ya kwamba neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye inamlazimu amshukuru, na wala sio katika kushukuru Muislamu awe atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetupa neema zote. Basi mpaka hapa Allah subhanahu wa ta'ala Atutakabalie amali zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.